Hapo kesho kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo Young Africans atashuka dimbani kuikabili Kagera Sugar Wanankurukumbi kutokea kule Bukoba, Kagera, pale katika uwanja wa Azam Complex majira saa 1 kamili za usiku. Tuko hapa na Adriano James kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo wanautazama mchezo huo kwa timu zote mbili. Lakini vipi kwa upande wa Young Africans ambaye hivi sasa anahesabia mechi kadhaa kuelekea kwenye kutangaza ubingwa wa mara tatu mfululizo na ubingwa wa 30? Kuna pressure kwa Young Africans ambaye yeye anahesabia mechi au inakuwa ni kawaida? Lakini hesabu za Young Africans kwenye ubingwa yeye anazizungumziaje mpaka hivi sasa akiwa amebakisha mechi tano kukamilisha mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice kwa upande wa kamera. Adriano, vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, poleni kwa mvua.
Asante, tunashukuru, tushazoea.
Yaani imekuwa kawaida sasa. Kwa sasa hivi kila tukija kufanya mahojiano lazima kuja kuwa na mvua na nyewe mwe mmeloa.
Unafurahia?
Sio nafurahia. Yaani nawaonea huruma. Yaani mnaloa. Na mimi sijui kama kuna mvua.
Unakaa ndani unakula kiyoyozi ndugu yangu.
Wewe acha tu.
Hongera baba.
Hongera na wewe.
Asante. Vipi tunaitazamia Young Africans ambayo inakwenda kucheza kesho dhidi ya Kagera Sugar. Msimu huu au raundi hii ya pili imekuwa ni magoli 1-2 kwa Young Africans. Zile 5G zimepungua. Kwako ni uchovu kwa Young Africans au ndio mechi za kibingwa zinavyochezwa?
Kwenye swala hilo nitazungumzia mambo mawili mpaka matatu. Kwanza umezungumzia kwamba hii ni raundi ya pili, na raundi ya pili kuna ratiba zinakimbizana, tunaelekea mwishoni mwa ligi. Na ukumbuke ligi hapa katikati ilisimama kwa muda mrefu sana kupisha AFCON, Mapinduzi. Kwa hiyo kuna ligi ya kuchezwa kwa almost mwezi mzima. Kwa hiyo tunafidia ule muda ambao ligi ilisimama, na ndio maana tunaona timu zinacheza karibuni karibuni. Ukiongeza pia kuwepo na michuano ya Klabu Bingwa Afrika kwa upande wa Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo tunapoelekea ligi kuisha tunaona mechi zinafuatana sana, na ndio maana ukiangalia performance za timu pia zinashuka, sio kama vile alivyokuwa mwanzo. Ukiangalia kwa upande wa Yanga ametoka kucheza Kigoma na Mashujaa, anarudi kucheza na Kagera. Usitegemee performance yake ile ile, au usitegemee kwamba Yanga atapata muda mrefu sana wa kujiandaa na mchezo. Cha ziada ni kufanya recovering tu ya wachezaji, kuweka miili sawa kuelekea katika mchezo unaofuata. Na ndio maana unaona hata performance ya wachezaji, work rate yao pia imepungua uwanjani. Umeona Yanga alikuwa na performance ya kushinda mabao 5, sasa hivi imepungua, anashinda 1-0. Hiyo inaweza ikatokana na uchovu wa wachezaji na work rate ile ya uwanjani kupungua. Lakini pili, mpinzani anayecheza naye, unajua hata wapinzani wanaocheza nao pia hivi karibuni nao wanapambania nafasi zao. Wanacheza na timu nyingi ambazo zipo katika nafasi ya chini, wanataka kujikwamua. Ukitoa timu ambayo inakamata nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza labda na nafasi ya nne, timu zote zilizobakia zina alama za kufuatana fuatana. Kwa kama utapoteza michezo miwili au mchezo mmoja, una wasiwasi au unakuwa na nafasi ndogo sana au unakuwa na nafasi kubwa ya kushushwa mpaka huku chini. Kwa hiyo timu nazo zinapambana kujihakikisha zinajitoa katika nafasi za chini na kuja kwenye nafasi za juu, na ndio maana unaona hata ushindani umeongezeka. Yanga juzi amecheza na Mashujaa ameshinda bao 1, na hivi karibuni pia amekuwa na hiyo trend ya matokeo, anashinda bao 1-1. Cha muhimu kwa upande wake ni anakusanya alama 3 ambazo zinamweka sehemu nzuri sana ya kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinapelekea performance za timu kushuka kwa kiasi chake, hasa hizi timu ambazo zipo kwenye daraja la juu ambazo zilianza ligi vizuri kwa maana ya kupata matokeo mazuri, zinashinda convincingly kwa ushawishi mkubwa, anashinda mabao 5, mabao 3, lakini kwa siku za hivi karibuni imekuwa tofauti kutokana na hizo. Kwanza mechi kuwa karibu karibu, lakini pili wachezaji wanatumika sana, kwa hiyo wanachoka, ile work rate yao uwanjani inapungua. Yeah.
Sawa, Young Africans anakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar kesho. Pengine wao ndio wana pressure zaidi kutokana na kwamba wanahesabia michezo ili kwenda kutaka kutangaza ubingwa mapema kwenye mechi tano zilizosalia.
Pressure sioni kama Yanga ana pressure kubwa.
Lakini japokuwa wana hiyo pressure kwa sababu wamebakiza michezo mitano. Kwenye hiyo michezo mitano Yanga sasa hivi amecheza michezo 25, ana alama 65. Azam yupo nafasi ya pili ana alama 57, tofauti ya alama 8 hapo. Azam na Yanga wamecheza michezo sawa. Kwenye hesabu za haraka haraka kwenye hiyo michezo mitano iliyobaki, Yanga anatakiwa ashinde michezo mitatu mfululizo hii inayofuata, kwa sababu akishinda michezo mitatu mfululizo, alama 9 ukiongeza na alama 65 inakuwa na alama 74. Sawa. Na Azam akishinda michezo yake yote, yani I mean michezo yake yote iliyobaki, akishinda na michezo mitatu iliyobaki anakuwa na alama 57, 57 ukiongeza alama 9 inakuwa 66. Sawa. Kwenye hiyo michezo mitatu. Kwa hiyo inabaki michezo miwili miwili kwenye kila timu. Kwa hiyo 66 kwa 74 ni tofauti alama ngapi hapo? 66 kwa 74 alama 8. Na michezo miwili iliyobaki ni alama ngapi? Alama 6. Kwa hiyo hata kama Yanga akipoteza michezo yake miwili ya mwisho na Azam akishinda michezo yake miwili ya mwisho inakuwa bado alama 2. Kwa hiyo bado Yanga ana nafasi kubwa, au Yanga ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa kama akishinda michezo yake mitatu mfululizo ambayo inafuatia hivi sasa. Kwa hiyo pressure kwa upande wake ipo kwa staili hiyo ambayo tumeizungumzia hapo. Na mchezo huo ana Kagera, akitoka Kagera na Mtibwa ataenda kucheza Morogoro, lakini pia ana baadhi ya michezo hapa katikati. Kwa hiyo ninaiona pressure Yanga wakihitaji kufanya hivyo mapema zaidi, kwa maana ya kumaliza ligi mapema zaidi. Lakini pia Kagera ambao wapo katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 30, endapo wakipoteza mchezo, gepu lake yeye na wale wanaomfuatia sio alama nyingi, kwa maana timu ambayo yeye yupo katika ana alama 30 katika nafasi ya 7, timu ambazo zipo chini yake tukichukua mpaka timu ambayo inashika nafasi ya 12 ambazo zingi na alama 27. Kwa hiyo ni tofauti ya alama 3 tu mpaka 4. Kwa hiyo endapo Kagera Sugar akipoteza bado anajiweka kwenye wakati mbaya sana kwa upande wake, huenda akapoteza nafasi yake pale ambapo yupo na akashuka chini zaidi. Kwa hiyo ni pressure kwa timu zote mbili, kila timu ikihitaji kupata matokeo. Na ukiangalia trend ya Kagera katika michezo yao minne ya mwisho wameshinda mchezo mmoja dhidi ya Tabora, walishinda mabao 3, na michezo mingine wamesare na kupoteza. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao kila timu ina uhitaji kwa upande wake. Yanga anahitaji kutangaza ubingwa mapema, tena faida ya mchezo huu atakuwepo nyumbani, lakini Kagera atahitaji kujiweka katika sehemu salama zaidi, awe katika comfort zone, kwa maana sishuki daraja, sitocheza playoff, lakini nipo katika sehemu ambayo nina uhakika kumaliza ligi katika eneo zuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila timu itahitaji kuvuna alama kwa upande wake. So far Yanga bado timu namba 1 kwa maana ya kupata matokeo kutokana na kile ambacho wanaendelea kukifanya, kutokana na daraja la ubora ambalo wanalo, wachezaji ambao wanao kwenye kikosi chao kina Azizi, kila mmoja anafanya kile ambacho mwalimu anataka. Kwa hiyo bado naiona Yanga ikiendelea kudominate huo mchezo.
Unaiona ikienda kutakata kwenye michezo hiyo mitatu kwa performance yao ile?
Ya, naiona ikiendelea kudominate Yanga. Wana deep squad, wana kikosi kipana, pia wana wachezaji wenye ubora. Unaweza ukawa na kikosi kipana lakini usiwe na wachezaji wenye ubora. Lakini Yanga wana kikosi kipana lakini pia wachezaji wao wana ubora. Unaona Joseph Guede ambaye mara nyingi walikuwa wanamuimba, ambaye alikuwa anaimbwa kutokana na ubora wake, lakini sasa hivi tunazungumza ni moja ya mshambuliaji hatari. Katika muda ambao amecheza amefunga mabao 5 tayari. Kwa hiyo unaona ni kama Joseph Guede akipata nafasi, the performance anayoionyesha, Kennedy Musonda, Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji, tunazungumzia performance ya Stephane Aziz Ki week in week out anatumika, lakini bado unamuona ni Aziz Ki yule yule, bado ndo kinara kwenye ufungaji pale. Tunazungumzia performance ya Khalid Aucho kwenye defensive line, Bakari akipata nafasi unaona jinsi anavyoperform, Ibrahim Bacca, Dickson Job na wote kina Kibabage. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na hata wale wasiopata nafasi wakipata nafasi wanataka kumuonyesha mwalimu kwamba nini wanacho, wanataka kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo bado nawaona Yanga wakiendelea kuwa bora na kuendelea kuwa imara kuelekea katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Shukrani.
Asante.